Umechokoza pabaya sana. Mimi ndo mjukuu wa mzee Juzaki, na sisi ndo tuna mamlaka ya kulinda msitu na hazina zake. Hivyo basi lazima utalipa kwa ulichokifanya. Damu yako itakuwa ni halali yangu. Hii haijaisha, haiishi mpaka iishe.
Nishatumia mwili nguvu mpaka akili yangu, yote ni kuboresha kesho yangu, ila usoni na ukungu sioni mbele yangu, na leo imegeuka ya majungu.
Ndugu zangu, hizo ameenda kujisaidia.
Nishatumia kila njia,
Sasa hivi risali zima limekata, haonekani. Twendeni tukamtafute.
Acha ushamba wewe. Yaani ile jitu lizima tuamke sana kutafuta mtu. Yaani shida ukapo katuliza akili tunapateje njia kwenda kutafuta mali? Eti tunawaza mtu. Yule mtu mzima wewe. Afu wewe vipi babu?
Wewe jamaa unajielewa mwanangu? Yaani mwenzetu amepotea alafu unazungumza kwamba tusimtafute. Ikiwa ameondoka na mali, ikiwa amepotea. Unajielewa kweli wewe? Oya, huyu anajielewa kweli huyu?
Wa mtunze. Wewe ni mtu mzima. Sawa. Alafu wewe mwenyewe mwanangu unasema kwamba tukatafute mali, wewe ndio kipaumbele. Sasa hivi jitulie zima mwanangu, bado tutafute mali, muda wenyewe unazidi kutembea. Hatujapata hata mali, hatujafanya chochote kile. Alafu unaanza kukaa kumwaza Dizo.
Yule ni ndugu yetu. Kama tulivyokuja, inatakiwa tuondoke hivyo hivyo. Na hakuna kumwacha mtu msituni. Inatakiwa tumeanza safari pamoja, turudi pamoja. Na inatakiwa tufike. Kwa hapo inatakiwa tukamtafute yeye, tutafute na
Hey! Sikilizeni. Msipende kutafuta mwili wa mtu aliyekufa katika kundi la marehemu. Nadhani mmenielewa.
Alafu jamaa unazingua sana.
Wewe. Huko ulikotoka kuna vuta au? Pigo gani hizo za maneno gani unaongea sasa?
Hivyo una akili kweli? Hii ndio shida kuvuta bangi ukiwa umejificha. Watupa wasiwasi sisi. Haitakiwi tutengane tengane, tuongozane kama tulivyokuja. Hasa unavyoondoka, huu ni msitu. Hakuna anayejua huu msitu. Ukipotea, wa mambo tuacheni.
Tutakaa tunaumiza akili tujue yaani tuumiza akili kutafuta mali, tuumiza akili kutafuta tena wewe. Alafu maswala kuna jichimbia chimbia unajitenga tenga mara utakuja tukuteleke. Uongo.
Kweli mwanangu.
Baridi. Wewe chikichia tena.
Sikieni wanangu. Tumekaribia kufika kwenye huo mti. Tusichoke jamani. Tuendeleeni kuwa kitu kimoja ili kusudi tufikie kitu ambacho kimetuleta huku. Mnanielewa? Mmenielewa lakini?
Haina kweli. Bado poa.
Twenzetuni basi.
Na isijirudie tena Dizo.
Bado poa, bado poa.
tamaa ndo chanzo, leo ninateseka kwenye lishimo sijui nitatoka, peke yangu najuta, sioni wa kunivuta, yani kifupi shingoni amenishika. Maisha haya yameniumiza sana na nimehangaika, kila siku njaa, mateso, kukataliwa, kila siku ni vita, yani mwenzenu na maumivu moyoni na njia hata ya kutokea sioni, kila siku na ghadhabu usoni, maisha yamenipiga yani mimi nimeingia kwenye msitu wenye giza sioni, sijui kama nitatoka salama, labda miujiza atende huyu Mungu, maana kutoka sio kizembe.
Oya, oya, oya. Sikia, amka kidogo na mazungumzo nayo hapo pembeni. Amka tuzungumze. Oya, sikia nikwambie. Mimi hili nimekwisha ona. Inatakiwa hii uliovaa kwenye shingo itoe uitupe. Hii ndio inatuchelewesha kufikia malengo.
Ah, wewe umeogopi Mungu?
Wewe nielewe. Mimi haya mambo nimekwisha yaona sana. Kwa hiyo hii ruzari yako ndio inatuchelewesha.
We kumbuka kwamba huu msitu huu, sawa? Huu ni msitu, hauwezi kukosekana vitu vya ajabu ajabu humu.
Wewe umekuja msituni kutafuta hazina au umekuja kutembea?
Tutazunguka mpaka tukome bila kutupa hii ruzari. Mimi nakwambia ukweli. I swear nakwambia.
Naomba muogope Mungu. Tena usipomuogopa Mungu itakugharimu.
Itanigharimu mimi. Kwa ushauri wangu na ukataa, si ndio? Hautaki ushauri tena.
Ah.
Ona? Hautaki ushauri wangu, si ndio? Umekaidi sasa.
HazinaYaMsitu, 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 HazinaYaMsitu,
Cheki kashuka karibu kama kushuka shoo, yani umenyong'onyea. Hivi una shida gani, unawaza nini bwana? Bwana, mimi sio mnafiki bwana, wala sio mwongo mwongo. Bwana wewe ni mzuri bwana. Wewe katika watu ambao wanajua kupendeza, wanajua kujua sasa.
Na kuheshimu tunaheshimiana. Sasa unapokuja na pigo za kishamba hapo kunisifia mimi mzuri, wasikia kasifia demu wako.
Ni ukweli bwana, unakataa.
Au mwanangu wewe na kuheshimu sana mwanangu.
Hebu angalia kaudevu kalivyokaa bwana. Bwana fly bwana na wewe ndugu yangu, cheki unajua kupendeza ndugu yangu. Wewe sio kama wale. Angalia kaunywele kalivyopendeza. Nikacheki udevu.
Oh babu niache basi babu, shida nini?
Huo ndio ukweli bwana. Kwani shida iko wapi? Wewe unapendeza.
Pigo gani hizo? Wasikia, endelea sasa.
Umependeza, umependeza. Kanywele cheki kalivyokaa.
Hebu niache basi. Wasikia. Pigo za kishamba spendi. Alafu wakati mind mwanangu. Wasikia, leta masiara mengine sio usifie mimi mzuri. Wewe shoga nini? Alafu bado poa.
Umechokoza pabaya sana. Mimi ndo mjukuu wa mzee Juzaki, na sisi ndo tuna mamlaka ya kulinda msitu na hazina zake. Hivi basi lazima utalipa kwa ulichokifanya. Damu yako itakuwa ni halali yangu. Hii haijaisha, haiishi mpaka iishe. Mzee, huyu ni miongoni mwa vijana ambao wameingia msituni, na kama ulivyoniambia, kwa yeyote ambaye anaingia msituni akiwa na lengo la kuchukua hazina nimteketeze.
HazinaYaMsitu.
Sasa basi, nimekuletea.
Leo nakula nyama mpaka nichoke. Huyu ni wa kunichomea mishikaki tu. Kazi moja nzuri, kazi nzuri sana umeifanya. Nakupa pongezi. Endelea na kazi hii, endelea na kazi hii mpaka wahakikishe hawathubutu kuingia tena kutuchokoza. Hazina hii tutailinda mpaka tone la mwisho la damu. Kazi nzuri.
Acha nikwambie mzee wangu, raundi hii utakula nyama nyingi sana, kwa sababu nimeona wapo wengi.
Safi.
Lakini pia kama litakupendeza, nilikuwa nakuomba mzee wangu niongeze nguvu japo kidogo, ili niweze kuifanya kazi hii nikiwa najiamini.
Aha, kuongezewa nguvu.
Ndiyo.
Hilo ombi umelileta kwa wakati mwafaka. Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, nikuongezee nguvu badala kuleta kamoja kamoja, usombe watano watano kwa siku hii. Piga magoti nikuongezee nguvu. Pokea nguvu, usiwe mwoga, uwe jasiri, usiwe na hofu, uwe na uthubutu. Watakatifu wote wamekutia nguvu. Pokea. Safi sana, safi sana, safi sana. Kila la heri. Nguvu umepata, kazi ifanye bila woga. Safi sana. Kijana wangu amefanya kazi moja nzuri sana. Nitawamaliza.
Tamaa ndo chanzo leo ninateseka, kwenye lishimo sijui nitatoka, peke yangu najuta, sioni wa kunivuta, yani kifupi shingoni amenishika. Maisha
Wewe vipi?
Kuna kitu ambacho kimepita hapa sasa hivi, hapa sio mahali sahihi pa kukaa hapa.
Wasikia, tushachoka hapa. Usitutoe sabato wako hapa.
Umekuwa mpumbavu nini? Acha uoga basi unajua.
Tamaa ndo chanzo leo ninateseka, kwenye lishimo sijui nitatoka, peke yangu najuta, sioni wa kunivuta, yani kifupi shingoni amenishika. Maisha haya yameniumiza sana na nimehangaika, kila siku njaa, mateso, kukataliwa, kila siku ni vita, yani mwenzenu na maumivu moyoni na njia hata ya kutokea sioni, kila siku na ghadhabu usoni, maisha yamenipiga yani mimi nimeingia kwenye msitu wenye giza sioni, sijui kama nitatoka salama, labda miujiza atende huyu Mungu, maana kutoka sio kizembe, hakuna ucha.